Kwamba mimi rais wa klabu ya Young Africans na kamati yangu ya utendaji, secretariat yetu chini ya Patrick Simon, tutatoa ushirikiano wa hali ya juu kuhakikisha kwamba kampuni ya Jackson Group inaweza kufanikisha malengo ya kimasoko, na kwa muktadha huo malengo hayo yatakwenda kuinufaisha klabu ya Young Africans. Uongozi wangu una majukumu mengi mbele yetu, ikiwemo miradi mikubwa ya kujenga uwanja ambayo niliahidi. Hatuwezi kujenga uwanja kama hatutachukua hatua zitakazotupa nafasi ya kutengeneza nguvu ya kiuchumi na mwisho wake kuona uwanja na project nyingine ambazo tumeziahidi kwa wanachama wetu. Nichukue fursa hii kukupongeza binafsi Kevin Twisa pamoja na kampuni ya Jackson Group na kukuahidi ushirikiano mkubwa katika utendaji wetu katika kipindi cha miaka miwili. Asante sana. Sheikh Msabani, kusaidie. Nafikiri ile rangi ya Jackson sio nyekundu. Am I wrong? It's orange, sio nyekundu. Na Jackson Group, sisi culture yetu kama Young Africans, kuna baadhi ya rangi ambazo tumezispecify kwamba ni rangi zetu katika constitution yetu ambazo zinatuhusu sisi kama Young Africans. Kwa mfano, rangi ya njano, rangi nyeusi na rangi ya kijani. Hizo ndio rangi ambazo zipo kwenye katiba yetu katika club ya Young Africans. Hazituzuii sisi kutengeneza partnership na mtu mwingine mwenye rangi nyingine. Inaweza kuwa kijani, kwa mfano nitaichukulia kijani ya CRDB ikawa tofauti na kijani ya Yanga. Color code zile, kuna kijani ambayo imepauka, kuna kijani ambayo iko dark. We are not specifically dealing with colors when it comes to partnership. Yani niseme kwa lugha rahisi, niseme partners wetu sisi ambao hawapaswi kuingia kwenye jezi, ndio pale tunakuwa very concerned na rangi ambazo wanazo. Doa la rangi nyekundu au nyeupe au la rangi nyingine kuingia kwenye jezi yetu, hivyo ndio vitu ambavyo katiba yetu inatukataza. Lakini kuingia partnership na watu wengine, kwa mfano sasa hivi hapa ziko mic mbele yangu hapa za rangi tofauti, ikiwemo naona pa Global TV ni rangi nyekundu, lakini nyie ni wadau wa michezo ambao sisi kama Young Africans tunapaswa kushirikiana na nyie, na haituzuii lazima mic zinazokaa hapa ziwe za kijani, njano au nyeusi. Tunachokitengeneza ni partnership, tunachokitengeneza ni mahusiano ya kushirikiana. Kama vyombo vya habari vina cover taarifa za Young Africans, regardless ya rangi walizokuwa nazo, zisiwe kikwazo. Lakini inapofika sasa swala la kwamba jezi ya Young Africans mdhamini gani anakwenda kukaa, kuna negotiation kubwa inaweza kufanyika kama mteja wetu atakuwa na rangi ambayo sio tofauti na za kwetu. Nitakupa mfano mzuri wa NBC. Tunafurahia kwa sehemu ya udhamini wa NBC kwenye ligi kuu ya Tanzania, na NBC walikuwa very flexible kuhakikisha kwamba wanaweza kukidhi yale mambo ambayo yapo kwenye katiba ya Young Africans. Lakini sio hivyo tu. Mifano kama hii iko mingi sana. Klabu ya Liverpool inadhaminiwa na Standard Chartered. Lakini ukitazama Standard Chartered, rangi yake ya logo ina kijani, blue na rangi nyinginezo. Lakini logo ya Standard Chartered ilikuwa kwenye jezi ya Liverpool ni nyeupe. Kwa hivyo flexibility hizi zipo kwenye biashara, sio tu upande wetu, hata kwa partners wetu. Asante. Karibu.
Okay, kwa majina naitwa Chief Sangala kutoka Mlimani TV. Mimi nilikuwa naomba kujua kwa katika huu mkataba tumeona ni jambo zuri. Kwa nini mkataba huu ni wa muda mfupi wa miaka 2?
Mkataba ni wa miaka 2 na pande zote mbili ambazo zimeingia mkataba huu ziliona ni busara kuwa na mkataba wa miaka 2. Ingekuwa ni mdogo, Jackson Group angelalamika. Ingekuwa ni mdogo, Young Africans walikuwa na nafasi ya kufanya discussion na Jackson Group kuongeza. Lakini same applies, kama Young Africans wangeona ni mkataba mdogo, tulikuwa tuna room kubwa ya kujadili. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ametuingilia kusema kwamba au hajaridhika na mkataba huu kwa mrefu au mfupi. Pande mbili ambazo zimeingia mkataba huu zimeridhika na kwamba miaka 2 inatosha kwa ajili ya kufanya mahusiano haya ya kibiashara. Swali la mwisho, karibu.
Bizo Piki kutoka Sport Extra. Nahitaji kujua ni mkataba huu umegharimu bei gani, thamani yake?
Unamaanisha hizi karatasi zilizoprintiwa, unamaanisha?
Thamani ya huu mkataba ambao umeingia au hiyo partnership kama partnership.
Nakushukuru. Swali lako linauliza thamani. Mkataba hauna thamani. Mkataba huu ni mkataba mahusiano ya kihuduma kati ya Jackson Group na Young Africans. Sio mkataba wenye thamani ya fedha kwamba Young Africans anamlipa Jackson Group au Jackson Group anamlipa Young Africans. Nawashukuru sana wanahabari na kushukuru pia Maulid.
Naam.
Asante sana.
Asante. Asante sana Rais wa klabu ya Young Africans, na asante sana wenzetu wa Azam TV ambao mmekuwa live kabisa kuhusiana na press conference hii. Mwandishi yule ameuliza mkataba una thamani gani? Jackson ndio anaenda kuitafutia hela Yanga. Sasa wewe unaonekana wakati wanazungumza kidogo labda kulikuwa kwenye message na nini. Jackson ndio anaenda kuitafutia hela. Jackson akiitafutia Yanga hela, yeye atapata pasenti.